Ikiwa ni siku chache tumeripoti kuhusiana na tabia ambayo imezuka katika mji wa Moshi ya watu ambao si waaminifu kuweza kuharibu miundombinu hasa ya taa za barabarani ambazo zimewekwa na serikali, lengo kubwa ikiwa ni kuimarisha ulinzi pamoja pia na kuweza kuboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na kuwarahisishia watumiaji wa barabara hizi waweze kupita hasa nyakati za usiku, taa hizi ziweze kuwasaidia. Lakini hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi hapa mjini Moshi wamefikishwa watuhumiwa sita ambao wanasadikika kuhusika kwa namna moja ama nyingine na tukio hilo na wameweza kusomewa mashtaka saba. Waliosomewa mashtaka katika shauri hilo ni Donald Machame, Goodluck Chuma pamoja na Jermana Maswe. Wengine ni Moses Kuresoi, George Kawishe na Alex Lomnyaki. Makosa ikiwa ni pamoja na uhujumu uchumi, wakidaiwa kuiba taa za barabarani, mali ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. MEYA wa manispaa ya Moshi Juma Raibu, ambaye aliweza kufuatilia tukio hili pamoja na kuhakikisha watuhumiwa hao wanapatikana, ameweza kuzungumza baada ya watuhumiwa hao kupandishwa mahakamani.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru ndugu zetu wa jeshi la polisi, bila kuwasahau wanasheria wa serikali chini ya kiongozi wetu Halili Nuda, ambayo kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na waharibifu wote wa miundombinu ya manispaa yetu ya Moshi. Kama mnavyojua, last time nilitoa press kwa maana ya kuzungumza na waandishi wa habari ili kutoa taarifa ya baadhi ya watu wanahujumu uchumi, wanahujumu miundombinu ya manispaa ya Moshi, na nikatangaza donge nono ambao leo nimekabidhi shilingi milioni 1 kwa watoa taarifa wangu baada ya kukamilisha kazi hii ya watu sita ambao wamefikishwa mahakamani, mahakama ya mkazi manispaa ya Moshi, kwenda kujibu tuhuma za uhujumu uchumi wa miundombinu manispaa ya Moshi. Lakini pia baada ya kuwashukuru wote viongozi mbalimbali wakiwemo jeshi la polisi pamoja na wanasheria wa serikali, nitoe wito na rai kwamba Watanzania wote wa manispaa ya Moshi wanapaswa kuheshimu sheria, wanapaswa kutunza miundombinu ya manispaa ya Moshi, lakini pia waamini kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa halali, amekuwa yuko macho muda wote kupambana na shida za wanyonge, amekuwa muda wote halali kuleta mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika manispaa yetu. Lakini wako baadhi ya watu kwa nia ovu wameendelea kufanya hayo. Sisi kama serikali, sisi kama halmashauri tutahakikisha hatulali usiku na mchana kuwatafuta na kuwakamata wale wote kwa nia moja au nyingine wanataka kuhujumu miundombinu yetu, na sio ya barabara, isiyo ya afya, isiyo yote ile. Tunapaswa kuheshimu miundombinu yetu, kwani hii ndio inatusaidia katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo katika manispaa ya Moshi. Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kutangaza habari hiyo mpaka watu wakaona kwa taarifa hiyo, na niseme tu tuendelee kushirikiana kupambana vita dhidi ya mafisadi, vita dhidi ya hujumu uchumi, vita mbalimbali ambazo zinaweza kupunguza heshima ya nchi yetu na manispaa yetu. Tuendelee kushirikiana kuchapa kazi. Naamini mahakama itatenda haki kuhakikisha kwamba hawa watu wanatiwa hatiani ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye nia ovu ya kuharibu miundombinu, ya kusababishia hasara serikali. Na ninaamini vyombo hivi, serikali ya awamu ya tano chini ya mahakama hii itakwenda kutenda haki na watu watatiwa hatiani ili iwe fundisho kwa watu wote wenye nia ovu ya kuhujumu miundombinu ya nchi hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.